Ikiwa ni mwendelezo wa habari ya kunusurika kukatwa ulimi kwa Zainabu Rashid, mkazi wa eneo la Matombo, kijiji cha Gozo Kisemu, kata ya Lusani, mkoani Morogoro, hofu imetanda kwa wakazi wa kijiji hicho. Kumradhi. Hii hapa ni taarifa ya Recho Chizoza ambayo inasoma kwako na Godfrey Kusola.
Jambo linapotokea kijijini, wananchi hukumbwa na taharuki. Kunusurika kwa Zainabu Rashidi, mkazi wa eneo la Matombo, kijiji cha Gozo Kisemu, kata ya Lusani, mkoani Morogoro, kukatwa ulimi kumesababisha wakazi wa kijiji hicho kuishi kwa hofu, huku mwenyewe akilazimika kuhama.
Kwa tunayo hofu sana pa Lusani, hatuna amani. Kwenda mashambani shida, ukae nyumbani usiku ni shida. Hata kipita kunguru sema binadamu kashafika tayari. Kwa hiyo ndio hofu kunayo sana kwa wazee, si kwa watoto, si kwa wakubwa. Tuna hofu sana kijijini kwetu.
Vijana wamejiingiza katika makundi yasiyoeleweka, sijui tabia hizo wamezipata wapi. Wazee wetu shambani hawendi kufanya chochote, usiku ndio kabisa.
Wananchi hao wakaomba ulinzi na usalama viimarishwe na serikali.
Kusaidia ni kuongoza nyinyi kati ya kutujua sisi. Je, hawa wazee tutawafanyaje na waliokuwa bado wa hai watafanyaje? Shamba hawendi mtu kwenda, unashindwa kwenda kutafuta mboga.
Tunaomba msaada kwa wakubwa, mtusaidie tuishi kwa amani. Hapa tulipo hatuna amani na kijijini hapa. Kila kupita ni kidole tu. Hata ukitana mjia sema huyo ni huyo kashafika nini? Tuna wasiwasi sana.
Mwenyekiti wa kijiji hicho Luciani Boniface akawatoa hofu wananchi hao.
Mimi nawahakikishia wananchi kuhusu swala la usalama ndani ya kijiji changu, wasiwe na hofu. Mimi nipo nashirikiana na vyombo vya dola, linapotokea swala lolote tupo bega kwa bega.
Tujikumbushe hapa kitendo alichotendewa Zainabu Rashidi kisichokubalika.
Ingiza, wamechukua mmoja kapanda kakaa kwenye kifua changu kitandani. Mmoja ikabidi wamepiga ngumi hapa kichwani, wanashikashika kichwa, wanashika shingo. Mmoja yule ulimi unateleza, chukua tambaa. Wamechukua tambaa wamenivisha, ndio la pili yule kurudia la pili ndio kaka kule kaamka. Kwa nini kadadangu afe na mimi nipo?